Yaani naamini kwamba ubuheri wa afya. Naam, siku ya leo ninashare kitu kimoja pamoja na wewe kwenye channel yangu ya YouTube ambacho kinaitwa JIFUNZE KUJIAJILI. JIFUNZE KUJIAJILI. Kuna swali la kwanza ambalo unatakiwa uanze nalo kabla haujaamua kujiajiri. Je, uko tayari kujiajiri? Ni lazima ujioji swali, lakini ukikuta kwamba bado haujawa tayari kujiajiri, hebu kubali kuendelea kuajiriwa na mtu mwingine. Kwa maana tatizo linakuja pale ambapo umeamua kukimbia kazi za watu ukidhani kwamba uko tayari kujiajiri, alafu unafika mbele unakwama, unakuta bado hukuwa tayari kujiajiri. Kwa maana ni kwamba unakutana na uvivu katika utendaji wa kazi yako ambayo uliamua kuanza kuifanya wewe kama wewe badala ya kazi za watu wengine. Ukikuta bado hujafikia uwezo wa kujiajiri moja kwa moja, kuna vitu unaweza ukavifanya. Ni lazima ukumbuke kwamba muda wa kazi ambazo mara nyingi umepangiwa na watu wengine huwa ni masaa 8, na yakizidi sana huwa ni masaa 10, na kama ni masaa 8 yakizidi mawili kama kawaida kuna overtime payment ambazo lazima uzipokee. Lakini ukumbuke kawaida siku ina masaa 24. Basi ukiondoa yale masaa yako 8 ya kazi, kuna masaa 16 ambayo yapo tu yana hangover ambayo unaweza ukayapangilia vizuri. Na ukiondoa masaa 8 ambayo kisayansi unatakiwa kupumzika, bado una masaa 8 ambayo unaweza ukayatumia kufanya kitu cha ziada. Basi yale masaa 8 unaweza ukaamua kuyagawa mara mbili, ukawa na masaa 4 ya kupumzika na masaa 4 yaliyosalia ukayafanyia kitu. Hebu jiulize, yale masaa 4 nimeyatenga kwa ajili ya kupumzika, labda na familia, na watu, marafiki zako, kwenda kuabudu na mambo kadha wa kadha. Yale 4 yaliyobaki, jioje, ninaweza nikayatumia vipi kwa ajili ya kujiajiri mimi mwenyewe baada ya kutenga yale 8 ya kazi za kuajiriwa? Kwa sababu mara nyingi watu wanapokuwa wameajiriwa, wako careless sana kuhusiana na mishahara yao. Unakuta mtu anapata mshahara lakini hapangilii kitu chochote kwa sababu ana uhakika mwisho wa mwezi atapata mshahara mwingine. Sasa unapoamua kujiajiri, kitu cha kwanza, nidhamu ya pesa ni jambo la muhimu sana kukusaidia kufikia hatua ya juu. Kama ulikuwa unatumia fedha zote kwa uhakika wa kwamba nyingine zitakuja mwishoni mwa mwezi, sasa unapoamua kujiajiri ni lazima uwe na nidhamu ya pesa, uwe na matumizi sahihi ya rasilimali zako, ndipo unaweza kumudu uwezo wa kujiajiri na kukuza kipato chako. Kwa sababu mwisho wa siku kama ulikuwa umeajiriwa, mwisho wa mwezi ulikuwa na uhakika. Hata ukienda ukakopa vitu dukani na uhakika mwisho wa mwezi kuna hela yangu inaingia. Kwa hiyo kama nimejikopesha vitu nitarejesha fedha ya watu. Lakini sasa mara hii ni wewe mwenyewe unajitegemea kwa kila kitu. Unategemea fedha yako kupata fedha nyingine zaidi. Sasa usipokuwa na nidhamu ya pesa, mwisho wa siku hauna dirisha la mshahara ambalo utasimama, utakuta limefunguliwa kwa ajili yako wewe kupokea chochote. Madirisha yako ya kupata malipo tayari yamefungwa. Sasa ni wewe mwenyewe kujilipa. Usipokuwa na matumizi mazuri ya fedha, kwa vyovyote vile utakuta uwezo wa kujiajiri unakuwa mgumu sana kupita ile kawaida. Unatakiwa kufanya tathmini madhubuti kabla ya kuanza kujiajiri ili uweze kuepuka jambo ambalo wao wanasema majuto ni mjukuu. Unakuta umeacha kazi za watu, mimi nataka nijiajiri bwana, mbona mtu fulani alijiajiri akapata, ngoja nijiajiri. Alafu mwisho wa siku unaishia kujuta kwa sababu huenda una asili ya uvivu, lakini kwa sababu ulikuwa unafanya kazi za watu ulikuwa unaendeshwa. Kuna sheria, kuna kanuni na taratibu ambazo zilikuwa lazima kuzifuata. Sasa umeamua kujiajiri, hatimaye unajikuta ile hali ya uvivu imeingia. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu chochote ambacho ni cha kuongezea kipato. Unakuwa mvivu wa kuamka, kuwahi kwenye utendaji wa kazi zako, lakini pengine labda majivuno au na tabia mbalimbali ambazo ulikuwa nazo zinakuzuia wewe kusonga mbele. Ili uweze kujiajiri vizuri ni pale ambapo naamua kupangilia mambo yako vizuri na kujifunza kila wakati. Lakini kitu kingine ili uweze kufanikiwa katika swala zima la kujiajiri ni kwamba lazima uwe na uwezo wa kuona fursa. Kama hauna uwezo wa kuona fursa, huwezi kujiajiri. Unajiajiri kwa kigezo gani? Unajiajiri kwenye kitu gani? Hata kama una pesa, una mtaji, umefanya utafiti kuhusiana na masoko ya kile ambacho unataka kukifanya, ni lazima uangalie. Uwe na uwezo wa kuona fursa. Watu wengi hawana vision. Kuna vitu kama vitatu ambavyo mara nyingi vinamfanya mtu asucceed. Kitu cha kwanza ni uwezo wa kuona. Macho yako yana uwezo wa kuona. Unaona kitu ambacho watu wengine hawakioni. Hiyo ndo tunaita vision. Tangu umezaliwa, maana yake kuna vision ambayo unatembea nayo. Unaiangalia, unaisoma, unaifanyia utafiti mbalimbali kujihakikishia kabla wewe hujaamua kuweka pesa yako yote kwenye kile kitu ambacho umeamua kujiajiri kupitia hicho.
Lakini kitu kingine ni mkono ambao unatenda kazi. Unajua hata watu wa maandiko wanasema hivi, mkono ambao unatenda kazi ndio utakaofanikiwa. Lazima uangalie uwezo wa mikono yako kwamba unajiamini mikono yako na uwezo wa kutenda kazi kwa kiwango gani, kwa kufikia upeo gani. Baada ya kuona fursa, wajibu wa mikono ni nini? Wewe mwenyewe uko tayari kutekeleza kile kitu kwa vitendo? Na kitu cha tatu ni kwamba kinywa, uwezo wa kinywa chako ni nini ambacho wewe unajitamkia kama kichochezi kwako, kinakupa imani ya kufanya jambo fulani. Kwa sababu hata pia watu wa maandiko wanatuambia hivi, ulimi ndio unatamka vitu, ndio unamfanya mtu anasonga mbele, ndio unamfanya mtu anapiga hatua. Ni kwa nini? Mfano mtu ameshazoea kinywa chake huwa kinakili udhaifu. Sasa mimi jambo fulani siliwezi, jambo fulani siliwezi. Kwa kadri unavyotamka jambo kwamba uliwezi, ndivyo akili yako inavyolitilia maanani. Kwa hakuna siku yoyote ambayo unaweza kufanya lile jambo likafanikiwa, kwa sababu wewe mwenyewe kwa kinywa chako ulishakiri. Kwa hiyo wajibu wa akili ni kutekeleza kile ambacho kinywa kimetamka. Lakini kama kila wakati unajinenea kwamba kupitia hili mimi nitafaulu, nitafika level fulani, kwa vyovyote vile utafika, utajiajiri na utafanikiwa katika kile kitu ambacho umeamua kukifanya, kwa sababu kinywa chako siku zote unatabiri mambo ambayo ni mazuri, unajisemea wewe mwenyewe kwamba mimi I'm able to do this. Lakini kama kinywa chako bado kinanena mambo ya udhaifu, ni bora usijiajiri kwanza mpaka pale ambapo unaupewa kutamka mambo wewe mwenyewe kwamba ninaweza nikafanya kitu fulani, mimi ninatosha, mimi ninaweza, I'm possible, ndipo naweza ukafanya jambo fulani na likawezekana. Kitu kingine ni lazima utathmini kiwango chako cha elimu. Je, elimu yako ambayo umeipata kuhusiana na fursa fulani imefikia hatua imetosha kwamba unaweza ukajitosa moja kwa moja? Kama bado elimu yako haijatosha, unatakiwa kuendelea kujifunza zaidi. Endelea kusoma, endelea kutafiti, endelea kutafuta matilio toshelevu, ule uushibishe moyo wako, ndipo uamue kujitosa katika ajira ya wewe mwenyewe kwamba umeamua kujiajiri. Lakini kama bado, endelea kufanya kazi za watu, usilazimishe moja kwa moja kuziacha kazi za watu. Tunaona mara nyingi elimu ambayo tunaipata watu wa Afrika ni elimu ambayo ni ya kuajiliwa, sio elimu ya kujiajiri. Laiti kama tungeelewa sisi kama Waafrika, tungeamua moja kwa moja tu tunasoma vitu ambavyo vinatusaidia sisi wenyewe kujiajiri, na tungekuwa tunajipima kabla kwamba hivi elimu ninayotaka kuisoma mimi mwenyewe peke yangu ninaweza nikaitumia kujiajiri. Kama unaona ni ngumu, ni lazima uchenji mawazo yako mapema kabla ya kuamua kuingia. Kitu kingine, kabla haujaamua kujitosa kwenye ajira yako binafsi, ni lazima uangalie ishu ya walaji, kwa sababu after all tunafanya vitu kwa ajili ya watu. Ili uweze kupata pesa ni pale ambapo umetatua changamoto za watu. Ukitatua tu changamoto ya mtu umepata hela. Kwa hiyo ni lazima tuangalie pia habari ya walaji. Je, kile ninachotaka kukifanya kuna watu ambao wanaweza wakainuka kama supportive wangu wakafanya wakakihitaji kile kitu, ndipo nafanya. Tunaona mfano kuna kampuni hizi zinajihusisha na masuala ya usafi. Mara nyingi hizi kampuni watu walikaa chini, mtu anajifikiria hivi, nikifanya kitu fulani siwezi watu wakakubali. Anaamua kununua mfagio, ananunua mopa, anazunguka kwenye majumba ya watu, jamani nafanya usafi, nafanya usafi. Na tumeona hizi kampuni mpaka zimekuwa kubwa. Tunaona watu wa fumigation na garbage collection wamefikia level fulani kubwa sana. Watu wanamiliki magari, wanamiliki majumba, wanamiliki makampuni makubwa. Ni kwa sababu waliona fursa, alafu wakakaa chini wakajifunza, nataka kufanya kitu fulani, ni nyenzo gani natakiwa kuzitumia, pesa kiasi gani natakiwa kuwekeza, akina nani wanaweza wakakihitaji kile kitu. Anakaa chini anafanya structure mapema kabla ya kuingia. Lakini wafanyabiashara walio wengi, mtu anaamua tu kuingia kwenye biashara moja kwa moja, mimi nitafanya, mbona fulani amefanya, mbona fulani amefanya, mbona fulani naye akafanya, hata jirani yangu pale amefanya, ngoja na mimi nifanye. Mwisho na mwisho anaingia, alafu anakuta ile biashara inakuwa ngumu, anaamua kuiacha, anaanza biashara nyingine, anaanza biashara nyingine, anafanya biashara hii, anaacha, anafanya biashara nyingine. Sasa tutakutambua kwenye biashara gani? Kaa chini, tathmini kwanza, isome biashara, jifunze, kubali kukaa darasani kama mwanafunzi, uangalie wengine wanafanya nini, wameacha nini. Watu wengi wanafikiri kujiajiri ni kitu kimoja kirahisi au chepesi. Sivyo ilivyo. Ni jambo moja ambalo ni gumu sana, linahitaji maamuzi ya kiume kwamba nimeamua mimi mwenyewe kufanya jambo fulani, ninaweza nikawa na moyo wa uvumilivu. Ni lazima pia ujue kwamba unapoamua kujiajiri, mwanzoni huwezi kuanza kwa kupata fedha kama ambayo wewe unaifikiria. Kwanza haujulikani, watu hawajakufahamu. Tunaangalia mifumo ya teknolojia ambayo uko nayo. Una mfumo gani wa teknolojia ambao unaweza kukusaidia kufika mbali zaidi? Lakini una wateja kiasi gani ambao umeanza Nao. Hebu anza kuhamasisha mapema kabla hata hujaamua kujiajiri. Bwana, nataka kufanya kitu fulani, vipi utakuwa supportive? Bwana, nataka kufanya kitu fulani, utakuwa tayari? And unaanza kutangaza mapema kabla hujaamua kujitosa. Amua kuanza hata na pesa kiasi kidogo kufanya kile ambacho wewe unataka kukifanya, alafu tizame ukuaji wake. Kinapokuwa kikikua, ndipo naamua kuingiza kiasi chako kikubwa sana cha fedha kukifanya kile kitu moja kwa moja. Kujiajiri haimaanishi kwamba huwezi kujiajiri wakati huo umeajiriwa, kwa sababu kuna fursa nyingi ambazo zipo kwenye jamii. Unaweza ukaamua kufanya vitu fulani fulani kwa kutumia watu wengine, alafu wakati huo mwenyewe umeajiriwa. Unaweza ukaweka duka, unaweza ukawekeza kwenye kilimo, unaweza ukawekeza kwenye mifugo, unaweza ukafanya vitu mbalimbali wakati huo unaendelea na ajira yako, na uhakika kwamba mwisho wa mwezi bado dirisha langu linafunguliwa, lakini wakati linafunguliwa bado kuna kitu fulani ambacho natakiwa kukiongezea mtaji na kinaniletea matokeo mazuri, badala ya kuchukua ile fedha yako yote ambayo unaipata kama mshahara na kuitumia kwenye maisha yako ya kawaida, hatimaye hakuna kitu kingine ambacho unakifanya. Hebu fanya vitu fulani fulani ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kuongeza kipato chako na kutimiza baadhi ya ndoto zako, kwa sababu mwisho wa siku yule mtu ambaye amekuajiri hajui ndoto zako ziko za kiasi gani, ama wewe unalenga kitu gani mbeleni. Kwa hiyo mwisho wa mwisho yeye amekufiksi kwenye jambo moja kwamba atakulipa kiasi fulani cha fedha ambacho wakati mwingine hakiwezi kukuridhisha. Ili uweze kuongeza kipato ni pale ambapo unaweza kuona fursa na ukaamua kujitosa kwenye fursa hiyo, ukajiajiri, ukaweka pesa yako ili upate pesa nyingi zaidi. Siku ya leo tulikuwa tukiangalia kitu katika kitabu chetu cha Njia za Kukua Kibiashara, na ilikuwa ni sura yetu ya mwisho ambayo iko peji ya 47, inaitwa JIFUNZE KUJIAJILI. JIFUNZE KUJIAJILI, peji namba 47 ndiyo ya mwisho kabisa kwenye kitabu chetu. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Kalumuna Faustine ili uendelee kujifunza pamoja nami mambo mbalimbali ambayo nitakuwa nikiyaleta katika mtandao wetu wa YouTube. Asanteni sana.